Makau Mutua amebonga jenga. Wewe unajua una kwa gadonda.
Makau Mutua ni nani?
Uji Makau Mutua ule lawyer fulani ule.
Ule alikuwaga US.
Oh, nimemsikia anadaiaje?
Anadaiaje? What are tuktuks doing in Nairobi?
Okay.
What are they doing?
Am I missing something? These pathetic sijui contraptions aren't roadworthy.
Bidhaa ziko zimechapa.
Tuktuk zinafanya nini tao?
Unazionaga Jogoo Road? Ziko hapo na OTC.
Tuktuk hazifai kuwa tao. Tuktuk vitu zako Mombasa huko.
Na zinafaa kuwa tao.
Mbona hazifai kuwa tao?
By cheki cheki.
Tuktuk kwanza zimeleta jam, zinaleta uchafu.
By the zile tuktuk hazifai kuwa pale Quickmart.
Hazifai kuwa hapo penye zinakuaga.
Pale Quickmart.
Eh.
Eh, hazifai
Ziko sawa.
Hazifai kuwa hapo.
kuwa hapo.
Zikuje huku chini huku ni Kariakoo.
Oi, tuktuk unajua inafaa kubebea wapi? Tuktuk inafaa kubebea hizi ofisi za kanjo huku chini kabisa. Unaona ukienda nika unaingia si pale Quickmart.
Ah, hizo tuktuk ziubeba wapi?
Si ubeba hapo
Ziuenda wapi?
Si Jogoo Road.
Baha. Zinaingia unajua zinaingia bahari.
Eh, zisifike tao.
Na Kiambio.
Zizikae huko chini basi huko country bus.
Siko chini kuna ma stage, si kuna stage huko country bus, zinunue stage huko.
Zinunue stage country bus.
Zuleta congestion mingi sana.
Zinaleta.
Zingine hata ziko ni mzee kabisa ama keu unaonanga
Tuktuk ni unroadworthy.
Naona zikiwa sawa.
Hizo ni gari za kubeba mizigo huko kwa soko, si za kubeba watu.
hiyo tuktuk zinafaa kuwa Eastern Bypass, hata zikiingiza watu kwa hiyo shamba ya kina Unye huko ndani ama Coast ama Thika. Thika by the gari zuisha mnapanda hizo tuktuk.
Na mbona watu wa mata mjatwara hizo tuktuk?
Hizo tuktuk tulishindwa kuzitwara kwa sababu
Haziwaharibii kazi ni.
Haziharibu kazi.
tulishindwa kuzitwara kwa zinaharibu bado kwa sababu kuna mtu anaona kataja mbio na anaenda anashukishwa kitu kaa cha chami. Unacheka huyu msee ukimbeba angeingia madri pia ungembeba chachami ama pia stadi. Lakini kwa tuktuk amekuwa, lakini kuna tuktuk pia zubeba stadi. Hizo dinga zuwa hizo tuktuk zuharibu idhaa pia. Lakini ziko na idhaa yao specific ya huko mahali tuingiangi huko maziwa ni kunaitwaje huko ndani Kaloleni, Baha, nini ukiteremka hivyo hadi zingine zinaingia hadi ECD kwa roundabout zinarudi hadi nini kunaitwaje huko mahali Meja alikuwa anasemanga Majei.
No. Kololo. Majengo. Majengo tuktuk ziufika. Mimi sijaona tuktuk kije.
Hazinaga stage, si zinafikanga huko mwisho na zinashukisha watu na zinaanza kurudi bila mtu, zinaenda zikibeba.
Wewe unasemaje?
Mimi nasema tu zibebe.
Kwa nini? Acha hizo mora, acha hizo mora.
Unaonaje tuktuk ziko sawa?
Kuli watabeba wapi? Hata wanafaa wabebe.
Tao. Si kusema mimi sijasema zisibebe.
Lakini zisibebee tao.
Ile congestion inakuanga pale Quickmart hazifai kuwa hapo kwa hiyo mteremko.
Hazifai kuwa tao.
Oh.
Zitafutiwe stage ingine zibebe.
Kama magari zishajaza hapo tena unaleta tuktuk.
Na tukiwaambia pia Dando anafaa kutafuta stage ingine.
Dando pia inafaa kutafuta stage.
Dando pia stage inafaa itolewe tu hapo.
Hawezi beba nje ya supermarket. Hiyo ni kaa kuwabeba ndogo.
Haina tofauti na hizo tuktuk za hapo Quickmart.
Unajua hiyo tuk, unajua wewe hujaipata jam iko hapo imeletwa na hizo tuktuk. Wewe unaonanga tu ni mchezo.
Na ushaipata jam iko hapo stage ya Dando imeletwa na gari za Dando.
Wapi?
Kwani gari za Dando peke yake? Si kuna gari za Gedho hapo hizo kubwa kubwa hivi.
Dando na mlango. Ah, Dando solo.
Unajua hapo gari za gari za Gedho ndo zuletanga jam.
Hizo gari za Gedho zinazokuwa nyingi na zinabebanga zikiteremka.
Zinatoka huko juu.
Si zinabebanga kwa njia hivi.
Zubeba zikisimama hivi.
Oh, hiyo ndio shida, hiyo wako na shida.
Zimebeba zikisimama kwa njia.
The moment zimesimama hivi zinafungia magari zinatoka huko. Gari inasimama na inabeba mbao na imefunga barabara mzima. Unajua advantage ya hiyo place ni moja. Hiyo place inanga masanse. Ile siku yenye hiyo place italeta msee wa traffic, atashika gari mingi sana za Gedho. Na gari za Gedho pia au masanse huzilenga. Sijui huko zuko za sijui zuko za kibigi ama juu gari ya Gedho itasimamisha mahali popote ibebe na itashukisha mahali popote.
Labda wautobokea.
Wewe bora mwambe umefika, anakuweka.
Lakini sasa hawa kanjosi wanakulia kwao mbaya.
Kanjo anakula so. Lakini anakula so hata gari zetu kanjo ndo ushikisha. Lazima tushikishe na kanjo. Huwezi shukisha bila kanjo. Anaitwa vijana wa Sakaja.
Tukisonga mbele jo bado achana hizo jo. Uliona watu wetu jo walienda kula njugu jo huko Unga. Hiyo meeting ya UN.
Ba huo mwenye alikuwa ai je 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 je.
Wakina Jo, wakina Kabogo jo na ma DVD jo wanakula njugu jo rais akibonga jo.
Huo ni wanakula snack jo,
Wapi US?
Eh.
rais akibonga. Watu wali escort rais. Ni nini jo Kenya tunakuwa na jokes mingi.
Kenya jo tunakuwa na aibu zingine ndogo ndogo jo.
Mambo hii.
Kwanza ni John ndo alikuwa anakula hivi hadi picha imepigwa.
Ndio? Jo Kabogo na Mudavadi na kale kamadhe wote.
Ako njaa ametafuna.
Hizo ni aibu gani gani tunapeleka majuu?
Si ni majoka eh?
Na si jaba.
Hao ndo
Hadi
Si jaba walikuwa wanashikisha.
kuna ujinga wewe uliona wanaingia bunge ya US wakiwa jaba.
Eh,
Wanaingia bunge ya US wakiwa jaba.
eh.
Sasa wewe jua
Hakuwa jaba, walikuwa kula snack. Hata mabiscuit, si njugu peke yake, hadi mabiscuit walikuwa nazo.
hawa kwani walikuwa njaa nini?
Kwa sababu mi kuna picha ingine inaonekana hadi Joe akirarua hivi like
Alikuwa njaa.
sikuelewa.
Sasa unajua hao ndio face yetu huko.
Mi sikuelewa.
Sasa wakiona wakifanya hivyo wanajua hawa Wakenya wote wanakuwaga hivi.
Hizo picha zimetrend hadi tunakanika tunahangaika.
Kenya tuko juu. Kenya tunatambua vitu.
Wetangula anafika mahali aje anatoa manjugu huku ndani.
Mudavadi ndio waendaga, zilikuwa DVD
Ndani ya Kambonya.
Mudavadi, yani ma DVD.
Anatoa ndani ya Kambonya.
Anaanza. Hapo nyuma Joe anafungua yake. Na nikawa walikuwa wameambiana.
Kenya wanatutambua.
hadi Kabogo.
Na walikuwa hadi mabika.
Wewe piga hesabu Kabogo ameenda meeting ya UN.
Ai.
Na meeting ya UN. Kabogo kwanza hata ni mtu hata hiyo meeting hata pia alidozi.
Kabogo alikuwa anarada nini huko?
Alidozi.
Walikuwa wanaongelelea nini?
Si ni history ya nini?
Hizo sijui inaitwa United Nations World, hiyo unga hiyo.
Hiyo ilitangwa aje?
Mimi sijui wale. Wanaongelea tu hizo vitu za UN hizo hizo.
Kuna kitu alikuwa anaongelelea. Ni hii vile ilikuwa inaitangwa aje kwa history? Country zote zenye ziko under UN vile zinapatananga. Zinakuwa na president na ma representative na ma minister kama wanne hivi. Hiyo kuna vile ilikuwa inaitwa ni
Ndio meeting ya unga
Wewe
kisummit.
hiyo.
unaongelelea COMESA.
Ni kisummit.
Ah, COMESA ni za Afrika.
Z.
Si ni hiyo unga summit, hiyo United Nations sijui General what what hizo.
Si COMESA, wewe na yake unasema si COMESA.
COMESA upuzi, COMESA
COMESA achana nayo.
Unajua venye ameelezea ni mimi nimefikiria ni COMESA.
Si hiyo.
Ah, jo, bado jana Maraga anadai yeye ana gaji za kuwapatia jo tumpigie kura.
Maraga ashatuambia ukweli venye
Eh.
Amekata kupea watu fair.
ako fine.
Amesema ana handout sana do ya kuwapea.
Ana do afungue till.
Si alifungua till ulichanga.
Hata kuchanga.
Watu walichanga lakini wewe ulichanga.
Maraga ule mmoja ana do.
Ana do. Ana wewe unajua campaign wewe inahitaji do ngapi eh? Sasa ni campaign ni mchezo.
Na vile wametuporea nchi.
Maraga amepora. Maraga unajua alisema kwanza kama ashai kuinvolve kwa corruption yoyote umpeleke koti. Alisema hivyo. Hao ndo watu clean wenye tumebaki nao.
Na hatutaki mtu clean kwa uongozi.
Kwa nini?
Unadai Ruto?
Tunadai mtu mchafu kiasi.
Ruto.
Kuongoza nchi ina mambo mingi sana.
Unadai Ruto ama? Unadai Ruto?
Lazima ufanye vitu mingi chafu ufaidi mwananchi, lakini mwananchi hatajua.
Hiyo
Hajajibu swali.
point yako inaenda kwa Ruto.
Jibu swali.
Namtaka, hakuna mwingine
Nilikuwa
Hujajibu swali.
mzuri kumuliko.
unaongelea Ruto. Unajua tutakasiana naye hapa hivi wewe.
Yule anakuwaga mtu wa Ruto mbaya.
Hakuna mtu mwingine mzuri kuliko Ruto.
Wewe unafaa upatiwe kazi na Ruto. Hata wewe ungekuwa unaenda naye huko US.
Ah, unajua huwa anakuanga na tabia kaza Sakaja. Sakaja hata fungue project na kaji, hata ikuwe ni wamama anaenda kuwapea unga lazima aseme anashukuru mtukufu rais kama amejishika hivi.
Kusema tabia za Tanzania.
Eh?
Nashukuru Mama Samia.
Eh, tabia za Mama Samia.
Lazima asemange hivyo, hata nashindwa. Unamshukuru kila kitu hadi kupeana unga. Ni hivi.
Ni yeye, ni yeye. Utashukuru nani mwingine?
Unafaa kushukuru wananchi, si ni taksi yao ndio imenunua hiyo unga.
Na by the way unajua kitu ilifanya ule jamaa simpichwe ni kushukuru rais kila mahali na Raila kila mahali.
Raila na Ruto. Hapo ndio ilimsaidia, naye alikuwa anaenda home.
Hiyo ndio amewarank.
Kwa hivyo unataka nani?
Na ndio hiyo by the way kitu ilikuwa na nini? Hiyo kitu ilikuwa na mafundisho. Mtu anafaa kuwa na gratitude.
Gratitude ni nini?
Moyo wa shukrani.
Shukran. Shukran.
Ile upuzi.
Kuwa na moyo wa shukrani.
Yeye yake si ya shukrani, yeye analamba tu rasa za watu.
Lakini ana msifu.
Kwa hivyo kuna Maraga, kuna Matiang'i, kuna Ruto na kuna Gachagua.
Na
Na kuna
Eh.
kuna Kebaso.
Karua.
Na kuna Kebaso alishajitoa, kuna Martha Karua.
Kuna Karua pia.
Tena amerudi tena.
Ai.
Azizi.
Kwani hakuandika hapo alisemaje? Si alisema amerudi, alikuwa na joke.
Nani pia ako Boniface Mwangi yako.
Haya, sasa hii tukiongea kama watu wako na akili, kwa watu wote nani mzuri?
Na Wanjigi jujuzi pia ameita vijana wa Dando.
Si Maraga.
Ni Ruto tu.
Wajingi kwa hiyo mbogi ya mtu nani
Ah, yeye ni yako.
Na Wanjigi.
hakukuwa. Kwa hiyo ni watu wanane.
Wanjigi pia aliita Wakadinali, alikuwa kwa hiyo
Si alihitaji watu wa Dando
Hiyo
pati yake hiyo.
huko.
Kwa hivyo mnasema Maraga ndiye ataokoa nchi.
pati yake.
Nani?
Ah, Maraga ndio atatuokoa.
Si Matiang'i.
Lakini sasa nyinyi hamtaki watu wataokoa.
Ai, Matiang'i zi. Eh, Matiang'i ndio atatumaliza.
Maraga ana nguvu.
Kwani nguvu ndio inaongoza?
Unajua hii Kenya sasa hivi watu wanaangalia aura. Wanaona uko na nani?
Kwani Aura ndio inaongoza?
Wanaona uko na nani? Uko na unaweza pull wangapi?
Si tumekuwa na watu wa Aura, hakuna kitu wametusaidia naye.
Ukiangalia mtu ataongoza nchi unaangalia vitu mingi sana.
Ah, tumekuwa na hao watu wametusaidia na nini?
Maraga bado.
Na sasa
Maraga anaweza
Kwa
Hawajatusaidia na kitu.
ongoza, lakini hana support huku kwa ground.
Mimi naye nadai Kalonzo.
Maraga anahitaji nini hapo nchi?
Mimi nadai Kalonzo.
Hana support ya ground.
Support yetu ya wananchi.
Mimi nadai Kalonzo.
Hana support.
Ni Ruto ama Kalonzo.
Ah, Kalonzo zi. Kalonzo utasikia dakika ya mwisho ameenda kusupport mtu mwingine.
Kalonzo na hawezi.
Unaona kama msimamo huyo.
Kalonzo hata hawezi.
Mimi naye namdai.
Na oya, kura inaanza kuchukuliwa Monday.
Anaitanga watermelon.
Kesho ama ni lini? Ni kesho, ni wiki inakuja.
Na kwani kiwa ameanza kutokea ile nini?
Watu wachukue kura.
Wewe tuko kwa siasa, wewe unashughulika na keuli.
Naanza kusikia nini?
Watu wachukue kura.
Watu wachukue kura kuanzia kesho.
Ndio hata mimi naenda kuchukua kesho.
Kura ndio muhimu.
Eh?
Kura ndio muhimu.
Hiyo kura
Huyu mtu ametutombesha mora ama hajatutombesha?
Na ametutombesha mbaya.
Red side.
Ametutombesha mbaya. Na majenzi wasitokee tena, wanaweza mado.
Mbaya.
Wachukue tu kura watokee siku ya election.
Na wangoje kura.
Na mtu alichukua kura,
Asi wewe utangoja tu yako uende upige. Ama wewe unaweza enda tu kubadilisha mahali pa kupigia.
Ama kuconfirm.
mnaweza chukua base zingine.
Majamaa, kuna blog
Unabadilisha, si ati unachukua.
Ah, wewe yako unapigia ngapi?
fulani imetokea ya Truthful Man.
Yako unapigia ngapi?
Mimi Tomboya.
Unasikia? Kuna blog fulani ya Truthful Man imetokea. Huyu Gachagua ati ako na familia kando amesunda
Ah, hiyo sasa tuhusu
Hiyo ni
maadui.
wewe. Hiyo ni personal story.
personal story yake.
Hiyo ni personal, hiyo si political.
Hiyo inahusuaje Kenya?
Hiyo si political.
Hiyo story
Ah, hiyo ihusu Kenya hiyo.
Si maadui anaweza mwangusha nayo.
Ah, hiyo.
ndo ambia ule Mkamba, ule mwenye alileta story ya kumimpeach.
Na by the way unajua hizo story
Mutuse ni.
Mutuse.
Mutuse. Mutuse nani lawyer mdeadly.
Mutuse ni mshenzi.
Lakini Mutuse alichomolewa wapi?
Unajua siku alikuja kama amestua, ni kama alikuwa amestua, eh?
Mutuse alichomolewa wapi?
Si kwa MP.
Kuna ule fala mwingine alikuwa anatetea Gachagua, alikuwa anaitwaje?
MP wa ni Kitui ama? Oye alikuwa MP wa Kitui.
Gani? Mimi sijui Mutuse hata ni wapi.
Au kwa MP bado.
Mimi nilimjuanga tu hiyo siku.
Ni wa Kibwezi.
Ni Kibwezi, ni wa Kibwezi.
Gani? Wewe Elisha Ongoya ama na
Makueni.
Huyo sasa ndio Bazu.
Ongoya naye ni bazu.
Elisha Ongoya ni ule akona tundevu kato wako hivi.
Huyo sasa, huyo ndio Bazu.
Huyo na ametolewa wapi nayo?
Huyu wa dis mbaya.
Nani?
Huyo mwenyewe anasema.
Uzi ni lawyer.
Elisha ni lawyer.
Eh, ni lawyer.
Hata Mutuse si ni lawyer. Na bado ni MP wa Kibwezi.
But Mutuse ni lawyer hakutia bidii.
Na maloya hao.
Ah, Mutuse alipita mlango ya nyuma.
Hapana, si ati ni lawyer ya kutia bidii.
Lawyer alikuwa anaiba mtihani.
Unaweza pata hiyo kesi ilimlemea. Akashindwa vile unajua bado unajua macho ya nchi mzima je inakuangalia. Unaweza fumble. Hiyo kesi ni bigi. Hiyo ni ule jamaa anaendaga kesi za Ruto anaitangwa nani? Ule kwa kiparana tundevu twingi hapa.
Hiyo labda utuambie.
Pia huyo wewe kusimamia nani?
Mimi najua tu nani alikuwa kwa kesi ya Ruto. Huyu Mbwekse.
Kindiki. Mbwete, mbwete, mbwete.
Mbwekse.
Huyo ni nani?
Mbwekse alienda.
Haujui Mbwekse?
Mbwekse alienda.
Kindiki.
Mbwekse, Mbwekse.
Mbwekse, Mbwekse.
Mimi ni fire, si fire.
Mbwekse, Mbwekse.
Si alikuwa kwa kesi ya Ruto ya ICC.
Mbwekse, Mbwekse. Hadi Jimmy Wanjigi alikuwa.
Huyo ni puppet ya Ruto.
Nani?
Mbwekse.
Mbosso.
Mbwekse na Jimmy Wanjigi
Huyo ni Bazu lakini pia hajafika kwa kuongoza nchi.
pia uko lawyer. Si ndo alitetea unye.
Huyo ni mwanabiashara.
Huyo ni mwanabiashara huyo.
Lakini anakuja kuharibu votes.
Babake ndo alikuwa mwanasiasa.
Ah.
Anakaa kuharibu votes.
Akamkaribu na huyo ndo atatuma Ruto apenye. Huyu tumtu wote tunasimama tutatuma Ruto apenye.
Watu wote watafanya Ruto apenye. Wasiposhikana, Ruto tu anarudi.
Asiposhikana na Joe Ruto anaingia.
Walishindwa kushikana kwa sababu unajua shida.
Kila mtu ako na ego.
Lakini kitu huyu Truthful Man shida yake ni moja. Truthful Man jo umeongelelea nini sana jo?
Halo.
Mlima sana. Sisi tunataka mtu ataongelea Kenya mzima.
Bado tutaenda, kuna kitu nafanya tutaenda. Kuna kwenda pale.
Ati ni mlima mlima.
Mlima kila saa.
Anarudi
Ameenda hadi majuni mlima tu.
Sawa.
Hadi majuu unaongelea mlima, mountain, people
Sasa hata niko peke yangu acha tu
ni hatari.
of the mountain.
Ni hatari.
Tukimalizia, acha tumalizie na historia ya Magix Enga.
na tuko hapa kwa roka moja.
Hii story ni this is
Magix Enga on the beat.
Umechukua hata yuko.
a sad story jo. Magix Enga kuna time yake alikuwa producer mbigi hapa Kenya.
Magix Enga
Juzi amepost hivi anasema anadai coffin yake iko na studio portable. Kumaanisha hivi anaweza jimaliza any time jo.
Anaamini na life after death. Anajua atakuwa.
Hapana, hizi stories
Na mimi nataka kuwa producer in the after.
huyu jamaa ukimwangalia venye yako ni jamaa anakaa anataka kujimada tu.
ata produce ata produce ya shetani mangoma.
Magix Enga
Si ajimade.
Amechoka na life.
Si ajimade.
Ako depressed.
haizi jimada. Huyo jamaa ni mtu strong mbaya. Ile mambo amepitia mtu wangu. Na sasa ameanza kujikusanya.
Huyu jamaa amepitia.
Hajajikusanya hata ujinga.
Hajajikusanya bado pia.
Ako afadhali kuliko kwenye alikuwa.
Juzi sasa yako wapi?
Lakini ako afadhali, kuna time alikuwa mbaya.
Kuna mahali alikuwa mbaya. Sasa ako afadhali. Sasa anaweza eka huo mtu wake poa kiasi.
Na huyu mtu yeye anakuwa gage, huyu mtu yeye hapana kitu.
Na nini?
Huyu mtu
Huyu mtu hapa nanangi naye.
Hata kama lakini yeye anamlea.
Kwanza mtu huyu kabi DJ Jones.
Sawa sawa.
Huyu mtu huyu kabi DJ Jones.
Magix Enga kuna time alikuwa pabaya mtu wangu.
Huyu mtu ataishi pabaya.
kuna time alikuwa pabaya.
Unajua mzee shida yake ni gani?
Sasa ako afadhali.
Lakini sasa shida mbona watu wamuokolei?
Huyu mzee shida yake si ati hatumuokolei.
Sidhani kama anataka kuokolewa.
Huyu mzee hatuwezi msaidia. Sawa.
Huyu jamaa kuna deal alipiganga akiwa huko juu, akiwa hiyo level ya juu. Kuna vitu alifanyaga zilimraundia.
Ikammaliza, ikamalo zenye hatujui, si ndio?
Shana umeana depression.
Zinaweza kuwa nguvu za giza.
Wewe unaamini kuna nguvu za giza eh?
Nguvu za giza
Iko.
Buda.
zimeshindwa.
Za radia zikujitwa za
Nani?
Sasa zilimshinda.
Magix Enga.
Zilimshinda. Nguvu za giza. Bedha hizo nguvu ziko. Watu wanatumia nguvu za giza.
Lakini mabeste zake jo wanafaa muangalie.
Yaani unaamini kuna nguvu za giza?
Ah, mimi siamini nguvu za giza.
Hizo vitu ziko.
Ziko, sasa uamini nini na ziko?
Ziko wapi?
Huyo best atatokea, atapatikana wapi?
Nani?
Huyo best wa Magix Enga wenye walikuwa naye huko juu.
Si kuna watu walioproduce madoba, si wamwangalie.
Bana, huwezi
Ama hizo nguvu za giza ndio
Mwana unaamini nguvu za giza?
Yeah, hapana.
hizo nguvu za giza ndio zinazuia hao mabeste zake.
Hakuna madevil siku hizi.
Maboi ni venye mtu ameamini. Mimi sijaamini kuna maboi.
Sisi ukua.
Zikuwa lakini
Hakuna ushetani.
ni kitambo.
Ah, kwani ni wa mlima? Wewe wa mlima mbona?
Wewe unaamini haiwezi kufanyikia juu uamini.
Mimi siamini.
Sijakuuliza kazi kufanyikia, nimekuuliza ziko ama ziko.
Ziko kwa watu wengine lakini si mimi.
Amejibu.
Lakini ziko, si ndio?
Ziko.
Nguvu za giza zukua. Mzee kuja hapa kukataa ati wewe unaamini haziko. Zikuwa.
Ziko lakini.
Kama unaamini haziwezi kufikia, hiyo ni right answer. Lakini usiwezi sema haziko. Zimejaa.
Lakini mabeste zake jua mwangalie. Hata kama Magix Enga ashai kuproduce doba, ndio muangalie.
Umpe nini? Na pia unahangaika.
Tunaweza amka kwani Meja anahangaika?
Nani?
Mtu kama Meja anahangaika.
Meja atampatia nini? Kwani Meja huko ana do?
Si anaweza ana dola lakini ile kidogo ako nayo.
Cheki hawa.
Prezo
Mtu kama Prezo.
Sasa hata useme Prezo ampe do, Meja atampe nini? Meja mtu anategemea msanii mwenye atashoot pia ampige collab.
Meja ako sawa, Meja si ametoa, anatoa album hii mwaka. Ngoja mwaka kabla ishe one album.
Albamu yake ya mwisho kutoa ilikuwa lini?
Miaka ngapi?
Hajaitoa album ndio ya kwanza.
Hajaitoa album. Hiyo ndo album yake ya kwanza.
Amekuwa akikula na ma hit song.
Faili.
remix.
Na ma remix.
Lakini si ni hit song zake bado.
Huyo jamaa ni failure.
Si failure.
Huyo jamaa ni failure. Meja wewe ni failure.
Nini?
Bana, ukiangalia kwenye Meja ametoka hiyo time watu walikuwa nao wako faa sana.
Nani?
Ya kwanza yeye ndo ako nyuma.
Meja kwanza unajua alikuwa peke yake. Hao wengine walikuwa wabigi yake.
Na kalikuwa ka kijana.
Hao wengine walikuwa wabigi yake.
Huyo jamaa ako fine, ako fine.
Angejijenga.
Huyo jamaa ako fine.
Na nini?
Ako fine Meja.
Ana do.
Amejaribu.
Lakini si alishikana na Madrax. Madrax ako juu.
Amata mtu ametoka kwa familia ya Kibombe.
Ana do.
Wadhani mbona waliachana?
Mimi nauliza.
Na ule kijana walikuwa naye msilimu mrefu.
Pia huyo kora huyo. Hao watu walitoka familia za Kibombe hao.
Kora.
Kenrazy alikuwa kichele. Na alikuwa anaimba pia hiyo time.
Akendezi ni wa kitambo.
Alikuwa kichele.
No nini?
Ano nini ni mkubwa wa Meja?
Aya, cheki.
We, nini?
Akina
No nini ni mbigi wake?
Hiyo time wakiimba Meja kalikuwa 18.
Jua Kali.
na si alikuwa angekuwa na do
Jua Kali ni mbigi. Jua Kali
18 akina
mbaya.
na Nonini ni wabigi wake.
akina Jua Kali, akina Nonini walikuwa wana.
Yaani
Ni wabigi wake. Huyo alikaa mingi after washahit.
Jimizi na Meja walikuwa Jimizi na Meja ndo walikuwa.
Akina Jim Watt ndo marika za Meja.
Meja unajua kiita alikuwa miaka 17, 18.
Jimwat ameendelea hadi kumliko.
Lakini Jimwata wewe, Jimwata
Jim Watt hajaendelea.
Ama
amekuwa udu hadi
Jimwata alikuwa Madre
Ako udumba hata kuliko Meja.
alipahali.
Rehab alafu akatoka.
Jimwat kwa ni mgani?
Ule kumbe ni under 18.
Kule huyo.
Au naye anahangaika. Na akina DNA
Huyo hata
DNA ako
DNA kwanza,
hao ni
juu.
DNA hao ni
wazee bana.
wako juu.
watu waliingilia biashara hao.
Hao ni mabusiness.
Na si yuko ndo angeingililia.
Oye, na Timmy Tdat nasikia siku hizi anaimba kwa mazishi.
Dalisha.
Timmy Tdat naye aliisha.
Kuangla.
Wele wele.
Timmy Tdat siku hizi anakombolewa kwa
Akuangla.
Anategemea ule demu
matatu.
Kuangla.
yake.
Au ule demu yake uko na do.
Huyo demu yake ako kichele, huyo Kendi Kiremi huyo.
Demu yake ako kidogo. Yeye hawezi hangaika.
Udu mbaya.
Demu yake ako kichele.
Naitwa kujipanga.
Na unajua Timmy Tdat alikuwa anatoanga hivi vest, kumbe alikuwa anapaka ile mafuta ile tangoaje.
Alinyoa. Ile kwa Adama Traore.
Mimi nilikuwa nashinda randa. Kwani mimi nilikuwa nimeparara aje? Timmy Tdat anatoa hivi.
Kwa nini mafuta gani hiyo?
Ile Adama ile.
Ya Traore ile ya kushine hivi.
Adama.
Hiyo mafuta juu.
Ukimshika unateleza.
Bana, ukishapata platform ya kuchange life yako na watu wako, tumia vizuri.
Ukimshika unateleza, unaanza tu kuteleza. Mimi nakumbuka kuna siku Timmy Tdat alikuwa anafika hivi
Yeah.
Kuna watu wanatamani hiyo chance
10 over 10. Anashika tu mademu wote hivi. Anagongewa anarudi hii pande.
Lakini TBT pia alipenda clout sana, yeye ndio imemharibia.
na raha.
Yeah. Tukiwa hapo kwa sari tuongelee hii beef ya Toxic na mafala.
Mafala gani?
Na Tipsy G
Tipsy G. Tipsy G ni fala kwanza.
ni fala.
Tipsy G ana ngoma yake peke yake.
Kwanza huyo anakaa kuanguka. Huyo anakaa mkudunda.
Mtu ana ngoma yake peke yake anabishana nini na Toxic?
Umeona video ametoa juzi?
Umeona amemdisa hapo kwa video fulani hapo.
Hiyo ya nduthi hiyo.
Umeona video ametoa juzi? Toxic na Nduthi.
Hata hii juzi,
Toxic na Furthermore.
Na Furthermore.
hata ya juzi hapa shule hapa hizi vitu za Freshers Night ya kaamba cha ujinga
Hiyo yenye alikuwa anaimba doba ya Toxic. Watu wakaanza kumbu.
Tipsy G ako down.
Tipsy G ni fala.
Hata mimi sijui ngoma yake yoyote.
Ona Tipsy G, Tipsy mimi najua.
Sijuzi ndo alipaisha Kilaiti.
Tipsy G ni wa makolabu.
Yeye anachangia chorus.
Na
Yeye anachangia kakora. Sasa hizi andika ngoma mzima peke yake.
by that Tipsy G kitu mimi naweza kuambia, focus tu na maisha yako. Kwa sababu unajua the moment unaongelea mtu yeye ndo anaingiza kichele.
mbaya.
Sasa hii maisha imechange, si kama kitambo. Kitambo ulikuwa una diss mtu watu wanakufuata wewe. Unaona sasa hii?
A Toxic naye ni mjanja.
Sasa ukidiss mtu watu wanafuata huyu mtu umediss. Wewe wanakuacha ukibo.
Watu wanampasha ati sijui anatoa ngoma za love song. Tena ako mbele.
Na si amerudi akaangusha ingine hatari hii latest.
Ameangusha ingine.
Kwani wewe ni vile watu wana diss Willy Paul na yeye ndo the most streamed artist Kenya.
Watu wapumziki. Hata hujakrami ashatoa ingine.
Si nyinyi mna dissing Willy Paul.
Willy Paul pia ameangusha doba sasa imeenda mbele.
Na yeye ndo most
Kwanza amekuwa
Ile yake
streamed artist.
akiwa na Patel.
na Patelo.
Nakuwa na
Hiyo ngoma iko mbele juu ya watu.
Ai ngunga ngunga.
Patelo ameka tu shingo tu.
Katelo ni vixen.
Eh? Ni hapa tu.
Sasa
Patelo tu shingo tu.
Katelo ni vixen.
Domo jamaa iko tu hivi.
unaona Willy Paul aliona hao watu ndio wanaongelewa Kenya.
Willy Paul ni mjanja.
Nilipona ni mjanja.
Na by the way unajua Willy Paul, Toxic na Ben ndio watu wako most streamed hadi Kenya mzima YouTube.
Bien. Willy Paul leo ako tu na mafans wala.
Hakuna mtu amegongea mse, eh?
Yes.
Wapi?
Anyashiski.
Nyashi, malizia hapo.
Wewe unaona hiyo album pia Nyashinski ametoa, si watu wamemdiss.
Ameimba ufala, ameimba ufala.
Badala ya rap yeye anaimba. Watu wanajua, watu wanamjua kama rapa.
Sijamdiss. Si tunajua kaa hapa. Huwezi anza kutuimbia.
Yeye ameanza kuimba mapiano.
Amechoka.
Eh?
Nyashinski sasa ndio
Kifua ina nini? Inahema sana.
Alinyoa dread, alinyoa dread.
afikirie familia, anakuwa na familia.
Alinyoa dread. Eh, anakuwa ameificha mbaya.
Alinyoa dread. Akona bibi yake tu ndo anaonekanaga, hatujaijua watu wengine.
Chalobah akapata red.
Watoto naye hajaonyesha.
Na jana niliona Chalobah nikastuka.
Chalobah alinyoa dread.
Watu kama si pesa.
Na akapata red bado.
Eh.
Chalobah Chelsea.
Watu wanakaudu.
Eh.
Bana, Chalobah amenyoa choo.
Unadai tu ni do.
Eh.
Ni dodo.
Do naye ni mzuri.
Watu ni sura mbaya.
Mbaya.
Unajua tumepatana na mwingine ana karotani.
Eh, ana kasura ingine mtu yangu. Eh. Chalobah anafanana Ibu.
Atulipatana na nani?
Kali la karotani.
Ukadu?
Eh, labda ni yetu.
Wapi? Karia dudu ama?
Eh, karia dudu.
Kalia na kara mtani.
Aya, wewe asanteni jo kwa leo, jo, acha tuimalizie hapo.
Eh, don't
Next time like na subscribe.
Eh, wacha niwaambie.
Tuambie asante.
Asante jo. Asante jo man, ndio nimelandi jo, lakini nitakuwa na jida crown.
Mexico, wewe.